Ni nadra, tumepigania kwa miaka mingi, hatujawahi kupata fursa kama hiyo. Na mambo haya huenda na upepo, tunaweza tukasitasita leo, baada ya mwezi mmoja mawazo yamebadilika, jambo hili tusipate tena.
Ni Spika wa Bunge Job Ndugai akiridhia hatua ya kuwasilishwa kwa miswada mitatu kwa hati ya dharura.
Sisi wabunge tumekuwa kwa muda mrefu tukipigania bunge hili liwe na nafasi fulani katika mchakato wa mikataba mikubwa inayohusiana na masuala ya madini na gesi, liwe na nafasi fulani ili taifa lisije katumbukia tena katika mikataba mikubwa ambayo inaweza katia hasara taifa.
Kulingana na kamati ya uongozi ya Bunge, miswada hiyo imekidhi vigezo vya kikanuni.
Kama serikali tumeshatimiza masharti yote ya miswada hii kuingizwa ndani ya bunge lako tukufu. Sababu za miswada hii kuingizwa kwa hati ya dharura tumeshazikamilisha zote.
Upande wa upinzani unahoji kwa nini miswada hiyo iwasilishwe kwa hati ya dharura.
Miswada mitatu inaletwa, tunatakiwa kwa muda mfupi tuichambue kifungu kwa kifungu, kipengele kwa kipengele, tuweze kufanya marekebisho. Mheshimiwa Spika, huu ni mtego, ni mtego wa kutufanya tushindwe kutekeleza haki yetu ya kibunge ya kuishauri, ya kuisimamia serikali na haki yetu ya kibunge ya kutunga sheria.
Nje ya ukumbi wa Bunge nimefanya mahojiano na baadhi ya wabunge, nao walikuwa na maoni haya.
Ikiletwa kwa hati ya dharura kama hivi ndo makosa ambayo yamefanyika kipindi cha nyuma, na hatutaki haya makosa yaendelee kutokea. Kwa hiyo ni vyema muda ukawa unatengwa na serikali ikaipa kipaumbele kwa miswada ambayo tunajua ina manufaa kwa wananchi wetu.
Watanzania wapate taarifa na waelewe vizuri kabisa, sio kwamba eti sheria zitakazotungwa sasa zitarudi nyuma kufumua ile mikataba au kuingia upya na mikataba ambayo imeshaingiwa huko nyuma. Hilo halitakuwepo.
Kwa kweli yawezekana kwa kiasi fulani isiathiri sana mikataba iliyopo, lakini inatoa nafasi ya kuweza kureview, maana kuna swala la kunegotiate. Kwa hiyo tutasaidia kuweza kureview baadhi ya vipengele ambavyo tunadhani kwamba havina maslahi tija kwa Watanzania.
Kama vikao vya harusi vya kipaimara vinaweza vikachukua zaidi ya mwezi mmoja, wiki mbili, watu kuandaa na kamati kujipanga kuja kutoka na sherehe nzuri, inakuwaje leo sheria za mabadiliko ya mabadiliko inahusu masuala ya madini na all natural resources about this country?
Hata hivyo, kamati mbalimbali za Bunge zimeanza kujadiliana namna nzuri zaidi ya kuboresha miswada hiyo ya kisheria ili hatimaye iweze kukidhi matarajio ya Watanzania. Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Enos Masanja, Azam TV.